Ni mahakamani tena kama kawaida, ushahidi unaendelea kutolewa. Mambo ni mengi kweli kweli, mashahidi wanaendelea kumiminika mahakamani. Leo kuna shahidi ambaye kwa namna moja ama nyingine itakustaajabisha kidogo, lakini tutaenda sawa. Tunaendelea. Wakili Peter Kibatala anamuhoji shahidi ambaye ni polisi. Wakili Peter Kibatala anaendelea, unafahamu kwamba kuandika maelezo ni jambo la kisheria? Shahidi anajibu ndio. Wakili Peter Kibatala anahoji, unafahamu kama afisa wa polisi ni muhimu kuweka kumbukumbu zote katika maelezo yako? Shahidi anajibu ndio, nafahamu. Wakili Peter Kibatala anahoji, ulishiriki kuandika maelezo ya nyongeza ya shahidi kwamba uliwahi kushuhudia kuwakabidhi wakina Mohamed Ling'enywa Central Dar es Salaam? Shahidi anajibu sijawahi kushiriki. Wakili Peter Kibatala anahoji, jaji ataangalia wapi sehemu yoyote ambayo umeandika kwamba ulishuhudia zoezi la kuwakabidhi watuhumiwa? Shahidi anajibu viongozi ndio wanaandika. Wakili Peter Kibatala anahoji, pale Central Police ya Arusha kuna CCTV kamera? Shahidi anajibu ndio, zipo. Wakili Peter Kibatala anahoji, zimewekwa lini? Shahidi anajibu sifahamu. Wakili Peter Kibatala anahoji, Central Moshi zipo CCTV? Shahidi anajibu sifahamu. Wakili Peter Kibatala anahoji, Central Dar es Salaam zipo CCTV? Shahidi anajibu sifahamu. Wakili Peter Kibatala anahoji, je, unajua kwamba video recording ni sehemu ya kifaa kazi? Shahidi anajibu ndiyo, nafahamu. Wakili Peter Kibatala anaendelea, ulishawahi kushiriki kwenye kesi ya ugaidi? Shahidi anasema hapana. Wakili Peter Kibatala anajibu, anaendelea, hii ndiyo ya kwanza? Shahidi anajibu ndiyo. Wakili Peter Kibatala, ulifahamu kwamba unaenda kushughulikia watuhumiwa wa ugaidi tangu tarehe 4 Agosti 2020? Shahidi anajibu ndiyo. Wakili Peter Kibatala anahoji, toka mnapata taarifa ya kushughulika na watuhumiwa wa ugaidi tarehe 4 Agosti 2020 mpaka tarehe 5 Agosti 2020, angalau ni siku moja. Shahidi anajibu siku angalau masaa 12. Wakili Peter Kibatala anahoji, kwa hiyo ni masaa 12 ya maandalizi, lakini hamjarekodi mahali? Shahidi anajibu hatujarekodi mahali popote pale. Wakili Peter Kibatala anahoji, maoni yenu kiupelelezi, watuhumiwa walikuwa wako nje, walikuwa ni hatari sio hatari? Shahidi anajibu sio kwa maoni, kwa taarifa zilizotolewa ni watu hatari. Wakili Peter Kibatala anahoji, lakini pamoja na uhatari huo bado mlikuwa mnazunguka na watuhumiwa wawili wanawaambieni twende huku na huku. Shahidi anajibu tulikuwa tupo tayari na hatari yake. Wakili Peter Kibatala anahoji, kwani si mlikuwa mnaelekezwa pa kwenda na njia ya kupita kutoka kwa watuhumiwa mliowakamata? Shahidi anajibu ndio, tulikuwa tunawafuatisha wanachosema. Wakili Peter Kibatala anahoji, mlikuwa mnafahamu kwamba huyo Lijenje ana silaha za kivita? Shahidi anajibu mie sifahamu. Wakili Peter Kibatala anahoji, nilisikia mlienda Arusha na wewe na Mahita ni wakazi wa Arusha. Shahidi anajibu ndio. Wakili Peter Kibatala anahoji, wakati unaongozwa na wakili wa serikali uliwasiliana na watu wa Arusha kwamba kwa kuwa nyie mpo Moshi wao waende? Shahidi anajibu palikuwa hakuna ulazima. Wakili Peter Kibatala anahoji, swali langu ni je, ulimwambia jaji ufafanuzi utampa Mr. Pius Hila wakili mwandamizi wa serikali? Shahidi anasema sikumwambia. Wakili Peter Kibatala anahoji, shahidi, Boma kuna ofisi ya polisi? Shahidi anajibu ndio. Wakili Peter Kibatala anahoji, ofisi za serikali pia zitakuwepo? Shahidi anajibu ndio. Wakili Peter Kibatala anahoji, na mlisimama Boma kula? Shahidi anajibu ndio. Wakili Peter Kibatala anahoji, unafahamu PGO ya 354 kifungu cha 7 chakula mnakula kituo chochote cha polisi au ofisi za serikali? Shahidi anasema nafahamu. Wakili Peter Kibatala anahoji, pamoja na kujua mkala chakula na watuhumiwa Boma? Shahidi anasema ndio, sababu PGO inasema kama hakuna ofisi ya serikali na mna uwezo wa kuwalinda mtakula popote.
Kibatala anaendelea, himo pia mlisimama kupata chakula? Shahidi anajibu ndio. Wakili Peter Kibatala anasema na pia himo pana ofisi ya serikali na kituo cha polisi? Shahidi anajibu ndio. Wakili Peter Kibatala anahoji, wakati unatoa ushahidi wako ukiongozwa na wakili wa serikali Pius Hila, je, ulimwambia mheshimiwa jaji kwamba mlijihifadhi ofisi ya serikali? Je, ulimwambia mheshimiwa jaji au hukumwambia? Shahidi anasema sikumwambia. Wakili Peter Kibatala anaendelea, nilisikia unasema mlipata hitilafu ya umeme njia panda himo. Je, ulimwambia mheshimiwa jaji kwamba hitilafu ni sehemu gani au ulifanyika vipi ishindwe safari? Shahidi anasema sikumwambia. Wakili Peter Kibatala anasema sasa ulimwambia mheshimiwa jaji kwamba nani alibaki ndani ya gari au nje? Shahidi anasema nilimwambia kwamba tulikaa ndani. Wakili Peter Kibatala anahoji, nani aliyemkabidhi mtuhumiwa Ling'wenya CRO Central Dar es Salaam, ni Jumanne au Mahita? Shahidi anajibu aliwakabidhi watuhumiwa pale Central Police Dar es Salaam ni Afande Kingai na Jumanne. Wakili Peter Kibatala anasema ni ushahidi wako kwamba Kingai na Jumanne walifika hadi kaunta? Shahidi anasema nimewaona wakiwa Kingai na Jumanne kaunta wakikabidhi watuhumiwa. Wakili Peter Kibatala anahoji, Central pako hivi, kuna kaunta ya polisi ya simenti na sehemu za kukaa ndugu, anaonyesha kwa vitendo. Ulikaa wapi? Shahidi anasema ehe, hapo kwenye ngazi. Wakili Peter Kibatala anahoji, kwa hiyo ukiwa hapa unaona pale kaunta? Shahidi anasema naona pale kaunta, wanachoandika sioni, ila watu nawaona. Wakili Peter Kibatala anahoji, mkiwa kwenye gari nani alimuuliza Mohamed Ling'wenya kuhusu Moses Lijenje? Shahidi anasema ni Afande Kingai. Wakili Peter Kibatala anahoji, unafahamu kwamba hapo anakuwa ameanza kukiri kosa? Shahidi anasema hapana, yalikuwa ni maongezi tu ya kawaida. Wakili Peter Kibatala anahoji, ila nyie ni polisi na mlienda kwa ajili ya kuwakamata? Shahidi anajibu ndio, lilikuwa maongezi ya kawaida. Wakili Peter Kibatala anahoji, wakati mnawakabidhi watuhumiwa pale Sento, je, wakati mnawakabidhi wewe bunduki ulikabidhi saa ngapi? Shahidi anajibu ndio, nilisema nilienda kukabidhi saa 1. Wakili Peter Kibatala anahoji, nimekusikia vyema kwamba tarehe 8 Agosti 2020 mlipewa maelekezo na Afande Kingai kuwatoa watuhumiwa Sento kuwapeleka Mbweni? Shahidi ndio. Wakili Peter Kibatala, je, kuna mtu aliwaambia kwamba walikuwa wameshahojiwa na wamekiri? Shahidi anasema siku ya tarehe 7 Agosti 2020 Afande Kingai alisema anabakia kuwahoji. Wakili Peter Kibatala, kwa hiyo wewe hufahamu chochote kuhusu maelezo ya Ling'wenya? Shahidi anajibu hapana, sijui chochote. Wakili Peter Kibatala anahoji, Mohamed Ling'wenya alifikishwa mahakamani lini? Shahidi anajibu tarehe 19 Agosti 2020. Kibatala, wewe ulishiriki kumpeleka Ling'wenya mahakamani? Shahidi anasema hapana, sikuwepo. Wakili Peter Kibatala anahoji, ulijuaje wamempeleka Mbweni? Shahidi anasema nilisikia kwa Afande Kingai. Kibatala, wewe ulifika Mbweni? Shahidi anasema sijawahi kufika Mbweni. Wakili Peter Kibatala anasema wewe si uliwapeleka Mbweni? Shahidi anasema ndiyo, nilifika Mbweni. Wakili Peter Kibatala anahoji, sasa watuhumiwa wanasema ulikuwepo Mbweni. Shahidi anasema sijawahi kufika Mbweni. Wakili Peter Kibatala anasema sawa, mimi kazi yangu kuuliza maswali, ukijichanganya ni kazi ya jaji sasa kujua ukweli. Wakili Peter Kibatala anasema ulisema ulikuwa na silaha, je, ukiongea lolote kuhusu silaha yako? Shahidi anasema hapana. Wakili Peter Kibatala anasema ilikuwa silaha gani? Shahidi anasema ilikuwa AK47. Kibatala anasema ulizungumzia kuikabidhi pale Sento? Shahidi anasema hapana. Wakili Peter Kibatala anasema vituo vyote mahabusu wanakuwa chini ya OCS. Shahidi anasema ndiyo. Kibatala anasema mlitaarifu OCS kwamba mnampelekea watuhumiwa pale Mbweni? Shahidi anasema hapana, hiyo ni kazi ya viongozi.
Wakili Peter Kibatala anahoji, wakati mnatoka Moshi tarehe 6 Agosti 2020, je, ulikuwa unafahamu kwamba moja wapo ya mambo yatakayofanyika kufika Dar ni Ling'wenya kuandika maelezo ya onyo? Shahidi anasema hapana, sikufahamu. Wakili Peter Kibatala anahoji, wakati mnatoka Moshi ulimwambia Mheshimiwa Jaji kwamba Afande Kingai, Inspekta Mahita na ASP Jumanne ambao wakubwa zako wakimwambia Ling'wenya kwamba tunakwenda Dar es Salaam na tulifikia Dar es Salaam kuna maelezo ya onyo yataandikwa. Shahidi anasema sikusikia. Wakili Peter Kibatala anaendelea, wakati wote simu zilikuwa wapi? Shahidi anasema nilikuwa nazo mimi. Wakili Peter Kibatala anahoji, na wakati wote unaongozwa na wakili wa serikali hukusema kwamba ulitoa simu kwa Ling'wenya kwamba unaweza kuwapigia ndugu zako au mawakili wako? Shahidi anasema sikusema. Wakili Peter Kibatala anahoji, kuna mahala popote umemwambia jaji kwamba wakati wowote tunazunguka pale Moshi mpaka Arusha, wakimwambia Ling'wenya kwamba hapo tupo kwenye mazoezi mazito ya kisheria mpaka unamtaja Lijenje, je, nikupe simu uongee na ndugu au mwanasheria? Shahidi anasema hapana, sijamwambia. Wakili Peter Kibatala anahoji, kwa kuwa Ling'wenya alikuwa anatoa ushirikiano kwenu mpaka mkaenda stendi ya mabasi, je, ulimwambia mheshimiwa jaji kwamba Lijenje alikuwa anaenda mkoa gani? Shahidi anasema hapana, sikumwambia. Kibatala anaendelea, kuna mashahidi hapa wanasema kwamba Ling'wenya alishiriki na kutoa maelezo yake juu ya ushiriki wake. Je, ulishawahi kusikia afisa yoyote akisema kwamba kwa kuwa Ling'wenya ameshiriki ngoja nimpeleke mahakamani? Shahidi anasema sikusikia. Wakili Peter Kibatala anasema uliwahi kufanya kazi CLO? Shahidi anasema ndiyo. Kibatala anahoji, kuna karatasi yoyote ambayo mtu alishakabidhi mtuhumiwa? Hakuna mahali popote ambapo anapewa karatasi lolote pale CLO? Shahidi anasema hakuna. Wakili Peter Kibatala anaendelea, mwambie mheshimiwa jaji kama ulimtajia dereva mlitoka naye Arumeru mpaka Moshi. Shahidi anasema sikumtajia jina, nilitaja dereva. Wakili Peter Kibatala anasema mwambie mheshimiwa jaji kama ulitaja jina la dereva aliyewatoa njia panda Himo mpaka Dar es Salaam. Shahidi anasema hapana, sikumtajia. Wakili Peter Kibatala anahoji, mliwahi kumwona mkuu wa kituo cha polisi Central Dar es Salaam? Shahidi anasema hapana. Wakili Peter Kibatala, pale Lao madukani kuna ofisi ya mtaa au kituo cha polisi? Shahidi anajibu sifahamu. Wakili Peter Kibatala anahoji, Mheshimiwa Jaji, sina swali lingine. Wakili wa serikali Pius Hilary, tumefanya assessment ya maswali na hakuna swali la kufanya examination. Anakaa chini. Jaji anazungumza, tunashukuru kwa ushahidi wako, sasa unaweza kwenda. Shahidi anatoka kizimbani anatokomea.